Kipengele cha wageni alitoa tamko, lakini baadaye ikawa ni kimya. Ninaye ama tuna wageni wengi, wote sisi siku ya leo tunaweza kusema ni wageni, lakini pia kwa sababu ni sabato ambayo tumeiona leo, ya leo tumeiona leo. Lakini pia naweza nikamtambulisha ndugu yangu ama dada yangu, naweza akasimama mahali alipo. Ya huyo mnayemuona ni dada yangu, wanasema Waswahili toka nitoke. Anatoka yeye kisha na nafuata mimi kutoka. Jina lake anaitwa Elizabeth Jackson Msabila, anapatikana maeneo ya Mtimbola, mitaa ambayo nami pia niko miongoni mwa hiyo. Lakini wageni wengine ambao sitaweza kuwataja kwa sababu tuko wengi siku ya leo, kwa pamoja tuweze kupunga mikono wageni wa leo, sabato ya leo. Amina. Bila shaka twende moja kwa moja. Majina yangu kamili inaitwa Mwinjilisti Kefas Jackson Msabila, ndiye ambaye Bwana kwa kuwa ameniteua leo nitasimama kuweza kuleta neno la uzima. Lakini kabla ya yote na tuweze kupata dua. Tuombe. Mtakatifu na Baba yetu mwema, jina lako litukuzwe, kwa maana umetukuka milele na milele. Wakati huu umeruhusu na umekubali kiumbe wako niliye dhaifu kuweza kusimama mbele ya watu wako. Ongoza fikra zao katika ukweli wako pekee ambao utatamkwa na kiumbe huyu inayezungumza wakati huu. Bwana, zaidi sana wewe ukawe mwalimu mkuu katika eneo hili lote. Tunajikabidhi katika mikono yako, tukifunga kila aina ya uovu ambao utanyanyuka kwa ajili ya kutupilia mbali ukweli ambao umekusudia Bwana tuweze kupata. Ninasema asante nikishukuru, nikitumaini katika jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo. Amen. Watu wa Mungu, pasipo kupoteza muda, kichwa cha somo la leo ama kichwa cha ubiri la leo, baada ya kifo hukumu. Tumeweza kujifunza ama tumeweza kusoma kwa jinsi ambavyo tuliweza kutangulia mwanzoni ya kwamba baada ya kifo ni hukumu. Msomaji ambaye anaweza kuwa amepata huko, yeyote yule ambaye anaamini ya kwamba anaweza kusoma kwa sauti na kwa kueleweka, asome pamoja nami kitabu cha Waebrania au pamoja nasi kitabu cha Waebrania sura ya 9 mstari wa 27. 9:27, kitabu cha Waebrania. Yeyote aliyefika anaweza kusoma.
Anasema, na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja, na baada ya kufa hukumu.
Ndiyo. Na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara hii, na baada ya kufa ni nini? Ukiendelea zaidi anasema ya kwamba kadhalika Kristo naye akiisha kutolewa sadaka mara moja azichukue dhambi za watu wengi, atatokea mara ya pili pasipo dhambi kwa hao wamtazamiao kwa wokovu. Tulivyokuwa tukiwimba wimbo nambari 170, na ninaona kuwa ni Roho wa Mungu ndiye alipendezwa wimbo huo pia uweze kuwa ni sehemu ya somo letu la leo ama hubiri letu la leo. Kwa wimbo ambao niliweza kuwa nimechagua ilikuwa ni wimbo nambari 171, wimbo ambao ulikuwa unaelezea habari za hukumu. Imeanzishwa hukumu mbinguni, bila shaka, si ndio? Huo ni wimbo ambao unaelekeza moja kwa moja habari za hukumu ambayo leo hii Bwana amekusudia tuweze kuifahamu ama Bwana ameweza kukusudia tuweze kujifunza. Ni somo lakini pia ni hubiri, kwa sababu halitaweza kuwa moja kwa moja hubiri pasipo kuweza kuwa tukizungumza na watu. Ninaweza nikawashirikisha kwa kusema tuseme kitu fulani, tuseme kitu fulani. Tukienda moja kwa moja tunapata kisa kimoja juu ya habari ya ukombozi, kisa kilicho cha kweli, wala sio kisa cha kutunga wala cha kubuni. Kisa cha ukombozi. Tunatambua na tunajua kwamba Kristo aliweza kuja kufa kwa ajili ya wadhambi, wewe na mimi, na ndugu wengine, kaka, dada na wengineo wote, awe mtoto mdogo awe nani, Kristo aliweza kuja kufa kwa ajili yake ama kwa ajili yetu. Lakini sababu zilizomfanya Kristo huyu aje afe ni kwa sababu ya dhambi zetu wenyewe. Sababu tuliweza kutenda dhambi, ilimgharimu aweze kutoa maisha yake, aweze kutoa nafsi yake kwa ajili ya kuweza kutupatia sisi uhai tuliokuwa tumekufa kwa ajili ya dhambi. Kisa hiki kinaweza kutoka katika maandiko mengi katika Biblia. Moja ya maandiko ni kitabu kile cha barua ya Yohana ama Injili ya Yohana kwa watu wote, 3 mstari ule wa 16. Anaelezea mambo mengi, waweza kufika pale kwa muda wako mwenyewe ukasoma ya kwamba kwa maana jinsi hii Mungu wa mbinguni aliweza kuupenda ulimwengu. Baada ya kupenda ulimwengu alifanya nini? Hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie yeye huyo mwana asipotee, bali awe na uzima wa nini? Wa milele. Lakini baada ya kuwa amekwisha kufa, amekwisha kutolewa Kristo huyo ama mwana huyo wa Mungu, kuna kitu kingine kilifuata baada ya hapo. Alipaa kwenda mbinguni. Kwa hiyo leo somo letu zima tutalijua ama hubiri letu zima tutajifunza ama kuangalia kile ambacho Kristo anakifanya kule mbinguni. Alikuja akafa akafufuka na pia akaenda mbinguni kwa habari ambazo tumeweza kuzisikia hapo katika utangulizi, lakini zaidi sana hata kwa zile ambazo tunazijua kama jinsi ambavyo nimeweza kutoa kisa kifupi tu juu ya habari ama juu ya ukombozi wetu sisi tulio wanadamu. Tunatambua na tunapaswa kujua kuwa Yesu Kristo mara baada tu ya kwenda mbinguni kuna kitu hiki ambacho aliweza kukifanya. Tusome pamoja nami kitabu cha Waebrania sura ile ile ya 9 mstari wa 24. Msomaji wangu yeyote yule ambaye anaweza kuwa amefika mahali hapo anaweza kusomea 9:24 kitabu cha Waebrania.
Kwa sababu Kristo hakuingia katika patakatifu
Twende.
palipofanyika kwa mikono, ndiyo mfano wa patakatifu halisi, bali aliingia mbinguni hasa, aonekane sasa usoni pa Mungu kwa ajili yetu.
Amina. Waimbaji wameweza kuimba wimbo ambao nimekuwa nikiutafakari kipindi wanauimba, nikaona dhahiri ya kwamba hakika Bwana alipendezwa tuweze kujua habari hizi leo hii. Wanaimba wakisema ya kwamba Imanueli mshindi ni nini? Ni upatanisho. Ndio maana ameweza kutuambia kwamba akionekana mbinguni hasa usoni pa Mungu kwa ajili yetu. Kazi yake haikiweza kuisha tu pale mara baada tu ya kuwa amekufa na kufufuka, pia bado inaendelea kule mbinguni. Kwa hivyo inatakikana ama tunatakiwa wewe, mimi, watu wa Mungu tuweze kujua kile ambacho anakifanya katika ulimwengu, ama tuweze kusema katika mbingu zile za juu sana. Kile anachokifanya Yesu Kristo katika mbingu, ameingia katika nini? Nitarudia mstari wa 24. Kwa sababu Kristo hakuingia katika patakatifu palipofanyika kwa mikono. Patakatifu palipofanyika kwa mikono, yani palipojengwa kwa mikono ya wanadamu. Anasema ya kwamba ndiyo mfano wa patakatifu halisi. Yaani vitu hivyo vilivyotengenezwa ama patakatifu palipotengenezwa kwa jinsi ya mkono ndio palikuwa ni mfano wa kilicho halisi, bali aliingia mbinguni hasa. Kwa hiyo halisi yenyewe ambayo ilikuwa inafanyika, ambayo ilikuwa ni mbadala wa ile ambayo sio halisia, naweza tukasema ni nakala ama ni kivuli, ni ile ambayo tayari Yesu Kristo tayari amekwisha kuingia wapi? Katika chumba cha mbinguni, chumba cha hekalu lililoko juu mbinguni. Na kazi kubwa ambayo anaweza kuifanya kule ambayo anaifanya ni upatanisho kwa ajili ya dhambi zetu, kwa yeyote yule ambaye anatubu kwa kweli. Toba ya kweli inapaswa iwe ni sehemu ya maisha yetu. Toba ya kweli ikoje? Aziungamaye dhambi zake na kuziacha. Hiyo ndiyo toba ya kweli. Aziungamaye dhambi zake, watu wa Mungu, na kuziacha. Biblia ndio inatuambia kwamba huyo ndiye atakayefanya nini? Atakayeokolewa.
Leo napiga magoti, e Bwana nisamehe, ninakiri dhambi yangu ya kuvunja amri zako takatifu, ninakiri dhambi yangu ya kuvunja sheria yako takatifu. Bwana, napiga magoti leo hii, nisamehe, nimevunja sabato yako. Mbali na kuvunja sabato yako, kwa sababu umeshasema akosee katika moja amekosa juu ya yote. Pia nimetamani asiye wangu mke, pia nimetamani mali ya mtu asiye mwingine, nimesema uongo. E Bwana, ninapiga magoti mbele zako muda na wakati wowote, hata kama ikiwa ni muda na wakati huu, popote pale ulipokaa, popote pale ulipo, unaomba ya kwamba Bwana, ninaomba unisamehe. Lakini tunapaswa tukumbuke ya kwamba, hebu weka ushuhuda huu kwa Bwana ya kwamba Bwana, kwa neema yako ninatamani na ninaomba niache dhambi hii. Chukulia mfano halisi ama mfano hai tu. Wewe kama mtu wa Mungu unapaswa utafakari jambo hili. Tunaweza tukasemea mtumishi shemasi mkuu Bwana Meshaki, tunaweza tukamchukulia mfano tukamweka kwenye upande wa nini, wa mhalifu. Lakini pia tukamchukua Bwana Shija Lugembe pale tukamweka kwenye upande wa nini, wa hakimu. Yaani kwamba yeye huyo Shija Lugembe ndio anatakiwa ahukumu kosa la nani? La huyu ndugu Meshaki. Lakini vile vile pale katikati tunapata kuna nini? Kuna kiunganisho ambaye ni nani? Ni mdhamana ama mdhamini ambaye tutamchukulia kimfano ndugu Mashelo Zenas. Bwana Meshaki ameweza kuiba, ama tunaweza tukachukulia kesi ya kawaida, ameweza kufanya mauaji. Punde baada ya kufanya mauaji, sheria za nchi zinamtaka Bwana Meshaki aweze kuuawa. Uongo kweli? Sheria za nchi ya Tanzania ni hubiri, lakini pia ni somo la kawaida. Sheria za nchi zinataka mtu aliyeuawa afanye nini? Za nchi yetu tutafute katiba tuzisome kwa ajili ya umuhimu wetu. Kwa hiyo huyu jamaa Bwana Meshaki anatakiwa auawe. Hakimu mkuu yeye kazi yake ni kusimamia nini? Ile kesi, akipitia nini? Sheria. Lakini anatokea mdhamini huyu hapa Bwana Mashelo, nitakufa kwa ajili yake, nitapokea kesi ama adhabu ambayo ameweza kukusudiwa kuipata baada ya kosa hili kwa ajili yake. Swali linakuja kwako na mimi, je, baada tu ya kuwa Bwana Meshaki ameweza kukatiwa kesi na bwana nani huyu Bwana Shija kuweza kusoma mashtaka, huyu anaingilia kati na anasema nitafanya vyote. Hakimu anakubali, bwana sawa. Swali linakuja, je, huyu atakuwa na ruhusa ya kufanya tena makosa? Jibu ni kwamba hawezi kuruhusiwa. Kwa sababu gani? Ikiwa umedhaminiwa, je, utakuwa na ruhusa ya kuweza tena kufanya uhalifu? Utairudi tena kwenye makosa? Biblia inasema hasha. Sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Warumi sura 6. Tutaishije tena katika nini? Ikiwa huyu jamaa alikufa ama ameamua kujitoa muhanga kwa ajili yangu mimi au kwa ajili yako wewe Meshaki, inawezekanaje basi nimeachwa huru, lakini baada ya hapo nirudi tena kufanya matukio yale ambayo yatasababisha huyu arudi? Ni kitu ambacho ni kigumu. Ninachomaanisha wapendwa wa Mungu katika Bwana ni hiki ya kwamba Kristo alijitoa nafsi yake mara hii. Biblia ndio inasema maneno hayo, wala hawezi kujitoa tena na wala hawezi kufa tena. Hivyo maisha ambayo tunatakiwa kuishi leo hii yanatakikana ama yanatakiwa yaakisi kile ambacho tunakiamini kwacho kupitia maandiko matakatifu. Ikiwa Biblia inasema kwamba tutaishije tena katika dhambi, sisi tulioifia dhambi tunawezaje tena kurudi katika dhambi? Yaani wewe umeshaongolewa, umeshaokolewa kutoka katika matatizo, tena yawezekanaje tena urudi kule kule? Ni jambo ambalo ni gumu. Bwana ni mwema, watu wa Mungu. Yanatuingia masikioni haya tunayoyasikia. Yaani kile Biblia ambacho inamaanisha ni kwamba Yesu Kristo kamwe hawezi akafa tena.
Kwa ajili ya nini? Ya dhambi zetu. Kwa hivyo ikiwa tutaendelea kucheza na dhambi, kitu kinakuja, hakika yake tutaangamia. Sitafuti mali wala utajiri, nataka kwa akili nipate kumuona nani? Hebu tusome pamoja nami, Bwana huyo yuko mahali gani? 77 kitabu cha Zaburi sura ile ya 13, na mwingine anaweza kutufungulia 73 mstari wa 17 kitabu cha Zaburi hicho hicho. 77:13 Zaburi. Msomaji aliyeweza kutufikisha mahali hapo ama aliyeweza kufika.
13 inasema, Ee Mungu, njia yako i katika utakatifu.
Ndiyo. Yes.
Ni nani aliye Mungu mkuu kama Mungu?
Ni nani aliye Mungu mkuu kama Mungu? E Mungu, njia yako iko katika utakatifu. Fasili zingine za Biblia zinatuambia kwamba njia yako, nilipenda lugha hii ya Kiingereza ingawa itanilazimu kidogo kuweza kuipeleka kwenye Kiswahili. Anasema, oh God, thy way is within the au unto the sanctuary. Njia yako iko katika, sio utakatifu. Sanctuary ukiingia kwenye lugha nzuri unapata ni patakatifu. Na tunajifunza ya kwamba ama tunapata habari hizo ya kwamba Yesu Kristo ni njia pale ambapo tunasoma kitabu cha Yohana sura ile ya 14 mstari wa kwanza hata wangapi? No, mstari ule wa 6. Kwa hakika anaposema ya kwamba mimi ndimi njia. Kwa hiyo njia ya Bwana Mungu wetu iko katika nini? Patakatifu. 73:17 inasemaje kitabu cha Zaburi?
17 inasema, hata nilipoingia katika patakatifu pa Mungu, nikautafakari mwisho wao.
Yes. Amina. Kwa imani watu wa Mungu tunatakikana ama tunatakiwa tuweze kuingia chumba cha patakatifu pa hekalu lililoko mbinguni. Tunaingiaje? Rudi nyuma, wana wa Israeli jinsi walivyoweza kuamini, kwa jinsi ambavyo imani iliweza kuwajia wao, lakini haikutoka kwao wenyewe, ilitoka kwa nani? Kwa Baba. Kuhani alipokuwa akiingia patakatifu pa patakatifu pa hekalu lililofanyika kwa jinsi ya mikono, na kwanza tunaambiwa alikuwa anaingia mara hii kila nini? Kila mwaka, yaani ni siku hii. Watu wale tunaambiwa kwamba waliokuwa tayari wamekwisha kuzitubia dhambi zao walikuwa wakijitaabisha nafsi zao. Kwa maana hizi tunaweza tukasema kwamba miili yao ilikuwa ikifanya nini? Ikichakaa, lakini utu wao wa ndani ulikuwa unafanya nini? Upya. Wanaifia nini? Dhambi. Hawaendelei katika dhambi, maana unaambiwa kwamba endapo ulikuwa ukiendelea kufanya dhambi kipindi hicho kuhani mkuu ameingia katika patakatifu, chumba kile cha pili, ulikuwa unakatiliwa mbali, unakufa. Lakini Mtume Paulo anaandika kwa hekima aliyopewa na Mungu ya kwamba Yesu Kristo ameingia katika patakatifu pa hekalu lililoko wapi? Mbinguni, ili aonekane mbele ya nani? Ya Baba. Kwa ajili ya nani? Kwa ajili yetu, mimi na wewe unanisikia leo hii. Tunaendelea kujifunza ama tunaendelea kuambiwa kwamba unaposoma kitabu cha mwandishi mmoja anaitwa Ellen G. White, nikisema hivyo ina maana ya kwamba wako watu ambao waamini juu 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 ya nini? Ya maandishi yake, lakini si yake, kwa sababu tunaamini ya kwamba unabii haukuletwa ama haukuja kwa mapenzi ya wanadamu, bali walinena yatokayo kwa nani? Kwa Mungu. Kitabu kile cha nne ama gombo lile la nne la vitabu viitwavyo Spiritual Gifts ama karama za rohoni, ukurasa ule 307 aya ile ya pili. Ikiwa unaweza kuvipata vitabu hivyo waweze kuandika kwa ajili ya msaada wako kwenda kuthibitisha, kama ambavyo watu fulani katika nyakati za Paulo waliweza kutoka pale wakaenda kuhakikisha hivi kweli yale mambo tuliokuwa tunafundishwa ndivyo yalivyo. Inanukuu ama nimeweza kunukuu mistari hiyo ikisema, akifikiwa na wingu la malaika wa mbinguni, kuhani wetu mkuu, yaani Yesu Kristo, huingia patakatifu pa patakatifu, na hapo huonekana katika uwepo wa Mungu, akihusika katika matendo ya mwisho ya huduma yake badala ya mwanadamu, yaani kufanya kazi ya hukumu ya upelelezi na kufanya upatanisho. Mwisho wa kunukuu. Alimuona Yesu akifikiwa na nini? Na kundi ama wingu la malaika watakatifu wa mbinguni, na ameingia patakatifu pa patakatifu kwa ajili ya kazi ama kwa ajili ya matendo ya mwisho, kwa ajili yako wewe na mimi. Je, ulikuwa unalijua hilo? Jiulize katika nafsi yako, hivi nilikuwa nalifahamu hilo? Tutasimamaje? Ndio, ninatafuta kidogo kumbukumbu, ila hapo kawimbo kako nambari 170 imeanzi, sijaweza kufahamu. Lakini mtu wa Mungu, ninachotaka kusema ni kwamba imeanzishwa hukumu mbinguni, Mungu hakimu asimamapo kupima. Lakini ubeti wa pili anatuambia katika ule wimbo wa 171, wametangulia wafu kupimwa, punde waja wa hai. Tutasimamaje pale? Leo hii wewe na mimi tunapaswa tujiulize ama tuangalie hapa tulipo. Tayari tumeshahudhurishwa mbele ya kiti cha nani? Lakini tunaambiwa wametangulia wafu kupimwa. Mahali fulani Petro ameweza kuandika, hukumu ikianzia nyumba ya Mungu, mwisho wao wale wasioitii Injili utakuwaje? Kile kinachofanyika sasa hivi, nabii wa Mungu anasema Ellen G. White ya kwamba wafu wametangulia. Na ukitaka kuamini ya kwamba wafu wametangulia, Biblia yenyewe inathibitisha hicho hicho. Wafu wametanguliwa hukumuni, na kinachopimwa ni matendo yao. Na tunaambiwa hapa ni wale wafu waliokuwa katika imani ya nani? Ya Yesu Kristo. Jukumu langu mimi na wewe leo hii, kuanzia muda huu, kwa neema ya Mungu pekee, ni kumfuata Yesu pale alipo. Chakaa mwili wako wa nje, utu wako wa ndani, wanaolala waamke. Kule nyuma msemeshe mwenzako kwa ajili ya wokovu wake, hapa mbele kadhalika. Tunachotakiwa kukifanya ni kuenda na Yesu patakatifu pa patakatifu, kuingia pamoja naye kwa imani. Na tunapokuwa kule tunajua kile ambacho anatakiwa kukifanya, na sisi majukumu yetu tunayajua. Majukumu tulionao ni mengi sana, watu wa Mungu. Tuna jukumu la kuifanya kazi ya Mungu, lakini sivyo tu, maana itakuwa faida gani sisi tunajitetea kama wale watu ambao walijitetea Yesu alipowaelezea kwamba Bwana, hatukufanya hivi, hatukufanya hivi. Yaani maana yake wanachojitetea ni inaonekana kiuhalisia waliweza kuwa kinenda kwacho, lakini anawaambia ondokeni ninyi siwajui, mtendao nini maovu. Watu wa Mungu, tusije tukawa ni watu wa kukataliwa. Ikiwa tumo humu kanisani, tusije tukawa ni watu wa kuja na kuondoka, kupasha viti joto na baadaye tunaondoka bila kujua Yesu anafanya kazi gani kule mbinguni. Huu ndio muda ambao umefika wa wewe na mimi kuachana na dhambi. Petro mtume anatuambia nini? Twende pamoja nami Petro wa kwanza sura ile ya 4. Waraka wa kwanza wa Petro mtume sura ile ya 4. Tunaweza tukasoma mstari wa kwanza,
Nne mstari wa kwanza.
anzia mstari wa kwanza mpaka nitakapoweza kukuahirishia.
Basi kwa kuwa Kristo aliteswa katika mwili wake, ninyi nanyi jiuvisheni silaha za nia ile ile, kwa maana yeye aliteswa katika mwili, ameachana na dhambi. Tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu, bali katika mapenzi ya Mungu, wakati wenu uliobaki wa kukaa hapa duniani. Maana wakati
Waweza kuishia hapo. Lakini ukiendelea kusoma anasema wakati uliopita unatutosha sisi kutenda mapenzi ya kina nani? Ya ulimwengu au ya mataifa. Nitakuuliza swali, mtumishi wa Mungu ama kijakazi ama mjakazi wa Mungu, muda huu ndio muda wa kufanya dhambi? Ninaamini ya kwamba Katika fikra zangu ya kwamba jibu ambalo limeweza kutoka kwa swali hilo kwa yule mtu aliyetafakari, sio wakati wa kufanya nini? Sio wakati wa kufanya dhambi. Nabii anaandika anasema kwamba kumbukumbu zinapitiwa kule mbinguni za watu waliokiri kuwa ni watakatifu, waliokiri kuwa wako ndani ya nyumba ya nani? Ya Mungu. Aliona majina yanakataliwa, majina yanakubaliwa. Limeandikwaje jina langu huko kitabuni? Wewe na mimi tunapaswa tuwe na swali hilo daima, yaani tembea pote, swali hilo usije ukalifuta katika fahamu zako. Limeandikwaje jina langu huko? Kila mmoja kwa nafsi yake aweze kujiuliza. Dada Pili ama mama hapa ama ndugu yangu bwana kaka hapa, mimi mwenyewe, wewe kule, jina langu, jina lako limeweza kuandikwaje kule mbinguni? Mwandishi wa wimbo aliweza kuamini ya kwamba Kristo anachokifanya kule ni hiki ambacho Biblia imeweza kuandika, hata akaweza kutunga wimbo unaoelekeana na jambo hilo. Tunaambiwa kwamba wakati tulionao tusiendelee kutenda nini? Dhambi. Mama unasinzia hapo hapo. Wakati tulionao, mwamshe na shemasi mkuu kule. Wakati tulionao watu wa Mungu sio wa kulala usingizi wa kiroho. Ni heri mtu yule ambaye amelala kwa jinsi ya kimwili, ingawa naye haimsaidii, maana anakosa vitu vingi ambavyo Mungu alikuwa amekusudia aweze kuvipata. Wapendwa katika Bwana, huu ndio wakati wa kuifanya kazi ya Mungu kwa uaminifu. Itatolewa jukumu la kwamba watu waende nyumba kwa nyumba kuziendea roho zilizo kifungoni. Je, umejipanga kuitikia kwa namna gani? Mahali unapoishi watu wanataabika, watu wanaangamia kwa kukosa ukweli. Je, umejipanga kufanya kitu gani? Lakini mbali na hayo, usijisahau. Usifanye nini? Usifanye nini? Ametangulia hakimu kupima kila kazi na kila tendo. Wameingia wafu, punde waje wa hai. Na nimeweza nikakwambia jambo hili ya kwamba nabii mahali fulani ameandika Injili White ya kwamba muda kitambo itaingia hukumu ya nini? Ya walio hai. Sasa huo muda kitambo umeshaujua ni upi? Yawezekana tayari tupo sisi tunaoishi tayari tumeshaanza kuangalia wapi? Mbinguni. Watu wa Mungu tuko pamoja. Nihubiri pia ni somo. Yawezekana, na tena tunatakiwa tuamini hivyo, maana Petro mwenyewe anasema tangu sasa, sio tangu jana, tangu sasa, yaani sekunde hii, achana hata na sekunde tatu ambazo niweza kutangulia kuzungumza. Neno linaonyesha kwamba tangu sasa tusiendelee katika tamaa za wanadamu, tusiendelee katika kutenda nini? Dhambi. Lakini pamoja na hayo, ninapokuwa nikihitimisha somo hili, hebu jiulize wewe moyoni mwako mwenyewe, ni kwa nini Mungu ameweza kuagiza jambo hili liweze kufanyika? Lina umuhimu gani kwangu? Limekusudiwa lifanye nini kwangu? Limekusudia ama limekusudiwa liweze kututengeneza. Tunasema kwamba tunajitayarisha, lakini matayarisho menyewe ndiyo haya, kuachana na dhambi, dhambi yoyote ile. Toba ya kweli, watu wa Mungu, sio kutubu leo kesho unarudi kwenye dhambi ile ile. Tunaambiwa kwamba endapo tutakuwa ni watu wa jinsi hiyo, tumefananishwa ama tumeweza kuendana na methali ile iliyosema kwamba nguruwe aliyefanya nini? Aliyeoshwa amerudi tena wapi? Matopeni. Nadhani ni kwenye nyaraka hizi hizi za Paulo kwenye upande wa Waebrania. Kwa muda huu ambapo tumeoshwa, watu wa Mungu, hatupaswi tena kurudi wapi? Hatupaswi tena kuyarudia matapiko yetu.
Sio tukafanana na mbwa ambaye karudi kala katapika karudi tena kufanyaje? Lakini neno la faraja masaa haya tunapoelekea kumaliza, watu wa Mungu, ni hivi. Hebu tusome pamoja nami kitabu kile cha Yohana sura ya 15 anzia mstari wa kwanza hata mstari wa 5. Yohana 15 mstari wa kwanza hata wa 5. Hapo nitahitaji msomaji ambaye atakwenda kwa alama za uandishi na kuomba usimame kidogo.
Inasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima.
Ndiyo.
Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha, ili kuzidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote.
Barikiwe mtumishi wa Bwana. Ningependa niarudie maneno haya masaa haya ya mchana. Wasaidieni wale wanaosinzia. Aliulizwa Kaini, yuko wapi ndugu yako? Aliwekea majibu ambayo yani sio ya heri, kwamba mimi ni mlinzi wa huyo jamaa. Kwa hiyo siku moja unaweza ukaulizwa ama nikaulizwa, kwa nini mwenzangu ama kwa nini mwenzako hayupo mahali fulani, na usidhania kwamba utaulizwa tu ukaachwa hivi hivi. Napenda kurudia maneno haya kama jinsi alivyoweza kuandikwa. 15 mstari wa kwanza Yohana Mtakatifu, Injili inasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli. Yesu Kristo huyo anajiongelea, na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha, ili lizidi kuzaa. Nanyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Mstari wa 4, kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Nukta. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Nukta. Mstari wa 5, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Bwana ni mwema, watu wa Mungu. Pasipo nani hatuwezi kufanya jambo? Pasipo Yesu Kristo hatuwezi kufanya jambo lolote. Hatuwezi kufanya jambo. Ni wangapi muda na masaa haya wanasema kwa neema ya Kristo pekee, yaani peke yake, kwa sababu tumeamua kumwamini tangu muda huu. Tunahitaji awe kiongozi wetu tangu muda huu. Tunahitaji atusaidie kusimama katika maagizo yake tangu muda huu. Tunahitaji katika hayo hayo maagizo, maana tunaposema maagizo amejumuisha vitu vingi, Injili kwa ujumla, ambayo ni kwa ajili ya wokovu wetu. Ni wangapi wanaweza wakasema kwamba tunatamani tangia muda huu nasi tuingie katika patakatifu tukaweze kuzitafakari njia zetu. Kuhani anapokuwa akifanya upatanisho, tumuendee kwa imani. Ikiwa ni mmoja wao waweza kusimama pamoja nami, lakini zaidi sana niombe kiongozi wa wimbo ama kiongozi wa uimbishaji akaweze kutuimbisha ule wimbo wa Nitwae Hizi Nilivyo. Sijafahamu kama ndicho kichwa cha wimbo huo ama ni maneno ambayo nimeweza kunukuu. Nitwae hizi nilivyo. Simama pamoja nami tunapokuwa tukielekea hitimisho, na mwimbishaji angeweza kusimama ikiwezekana hapo mbele kidogo. Wasimame wote ambao wanajiweza kusimama.
Hebu tafakari maisha yako tangu muda huu ulivyopewa, uliweza kufanya jambo gani? Na tangu muda huu unaweza ukafanya kitu gani mbele? Muda uliopita unatosha.